Afya ni kitu bora katika jamii. Hivyo basi, shirika la Stretchers likishirikiana na kamati ya usimamizi wa afya katika kaunti ya Mombasa na washikadau mbalimbali mjini humo wamekuja pamoja kuangalia swala la afya kwa vijana. Aidha, Dickson Okong'o, mkurugenzi mkuu wa shirika la Stretchers, adai kuwa vijana hupitia changamoto nyingi za kiafya. Azungumza haya kwenye ukumbi wa hoteli ya Sapphire mjini Mombasa.
Najulikana kama Dickson Okong'o, nafanya kazi na shirika la vijana la Stretchers Youth Organization kama mkurugenzi mkuu. Tumekutana hapa na wakuu wa County Health Management Committee members, tumekutana na vijana kutoka hapa county, tumekutana na wale madaktari ambao wanahudumia vijana katika kaunti yetu ya Mombasa, na tumekutana na zile mashirika za kijamii katika kaunti yetu ya Mombasa. Na lengo kuu kwa nini tumekutana hapa, tuangalie masuala ya kupeana kwa afya kwa vijana, maana kuna mikakati ama kuna sheria ambapo inasema kwamba vijana pia wanafaa kupewa afya tofauti na wale watu wengi, maana kunapata vijana hupitia changamoto nyingi masuala ya kiafya, na saa zingine wao kujieleza yaogopa. So ikawa tunaangalia ni vipi kaunti inaweza kuwa na sera ya kuhakikisha kwamba wale vijana wamepata afya yao kibinafsi bila kuwa na uoga wowote.
Hata hivyo, Okong'o amedai kuwa wao kama shirika la Stretchers wamewezesha vijana kupata elimu ya jinsi watakavyojimudu kimaisha kupitia ushauri na njia nyinginezo.
So sisi kama shirika la vijana, one of the key thing ambayo tumefanya kuhakikisha kwamba tumeleta vijana karibu ni tumeempower, tumempatia elimu. Maana tunaambiwa empowerment is very key. Unapompatia mtu elimu, unamfungua akili, anaweza kujua ni njia gani anaweza kutafuta kazi, ni njia gani anaweza kutafuta
Na njia nyinginezo.
So sisi kama shirika la vijana, one of the key thing ambayo tumefanya kuhakikisha kwamba tumeleta vijana karibu, tumewafundisha about how they can partner with other people, na pia tumewafundisha ni jinsi gani wanaweza kuishi katika jamii.
Kwa upande wake, mwakilishi wadi wa Chaani, Daktari Franklin Makanga, amedai kuwa vijana wanafaa kuhusishwa katika masuala ya utendakazi wa serikali. Amewarai vijana kujitokeza kwenye majukwaa ya ushirika wa umma ili kutoa malalamiko yao. Vilevile amesema kuwa wao kama serikali ya kaunti wana jukumu la kutenga fedha za programu zinazowalenga wananchi.
Majina ni Franklin Makanga, a member of County Assembly representing the people of Chaani Ward and a member of the Health Committee. Kulingana na katiba imepeana mwelekeo ya vile vijana wanafaa kuhusishwa kwa masuala mazima ya utendakazi wa kiserikali, mojawapo ikiwa vijana kuhusishwa katika committees zile ambazo zinachaguliwa ku operate hospitals and any other opportunity that comes at the facility level, lazima vijana wawe wamepewa nafasi yao, na zaidi kuweza kuangalia ni jinsi gani vijana watawekewa zile tunasema youth friendly services katika kila hospitali, kwa sababu youths have different needs and they have different approaches to everything. Therefore it's very imperative kwamba katika hospitali zetu kuwe na provision ya the youth friendly services, mahali ambapo watakuwa pia wanapata the psychosocial support in relation to the issues that surrounds youths and the generation that we have right now. When an invitation or a gazettement has been done as far as public participation is concerned, then youth should avail themselves so that they are able to air out their views and grievances so that they are incorporated in the whole document of the budget processing and making sure that resources are allocated to take care of the needs and issues raised by themselves. Sisi kama bunge letu ni kutenga pesa na kuhakikisha kwamba programu ambazo zinawalenga wananchi zimewekwa katika mipangilio ya kisheria ili kwamba kusifanyike lolote ambalo liko nje ya sheria, na huo ndio ushirikiano ambao tunataka.
Nikiripotia runinga ya Fix, jina langu ni Jane Dama.
FIXTV, we can fix it.